Idadi ya watu waliokufa kwa ugonjwa wa kipindupindu imeongezeka na kufikia watu watatu. Akizungumza kwa njia ya simu na kituo hiki, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Mecky Sadick amesema wagonjwa waliokuwa katika hospitali ya Mwananyamala na ile ya Sinza watahamishiwa kwenye kambi maalumu iliyopo Mburahati.
Kipindupindu bado ni tishio kwa sababu hadi jana tulikuwa na wagonjwa 24 waliokuwa wamelazwa, lakini tena usiku wa jana wakawa wameongezeka wengine 7. Kwa hiyo idadi ya waliolazwa sasa hivi wako wamefikia 31, ingawa wagonjwa wengine kama 4 5 hivi walipata nafuu, wameruhusiwa kuondoka. Kwa hiyo nzuri ni kwamba wilaya ya Ilala na Temeke bado ugonjwa huo haujafikia. Kwa hiyo bado unazunguka katika wilaya ya Kinondoni, na vifo sasa vimeongezeka. Ni wamefika watu watatu, mwanaume mmoja na wanawake wawili. Huyo wa pili, mwanamke wa pili amefariki jana usiku. Kwa hiyo idadi ya waliokufa ni watatu.
Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tahadhari gani mnaichukua ya haraka kama serikali ya mkoa wa Dar es Salaam ili ugonjwa usisambae sasa katika wilaya za Ilala na Temeke, usalie katika wilaya hii ya Kinondoni?
Ya tahadhari inaendelea. Kwanza familia au nyumba au miji ya wale watu ambao wanathibitika kwamba wana maambukizi hayo ya kipindupindu, nyumba zao zinadhibitiwa ili watu wasiingie ingie na wasizitumie. Lakini vile vile tunakimbiza madawa katika hizo nyumba ambazo wamethibitika kwamba kuna wagonjwa. Lakini vile vile maji tunayofanyia treatment na hasa maji ambayo yanatoa ambayo mara nyingine wenzetu kwa ajili ya dhiki ya maji wanaweza wakayachota wakaenda wakauzia watu. Kwa tahadhari hiyo inachukuliwa, lakini vile vile tumeshawaambia watu wa afya sasa wazidishe usimamizi wa kanuni za afya. Kwa mfano wanaofanya biashara za vyakula, tunawasisitiza wafanye biashara zao katika hali ya usafi, wauze chakula, kwa mfano chakula ambacho ni cha moto na matunda wanapokuwa lazima wameyasafisha na wanawe mikono, na hasa wanapotoka maliwatoni. Lakini hatua nyingine tuliyochukua ni wa viongozi wetu wa mitaa, tumewasema wajaribu sana kuepuka kutoa idhini au ya vibali ya mikusanyiko ambayo sio ya lazima. Na zile maiti ambazo zitaweza kwa bahati mbaya zikafia nyumbani na wakuwahi kufika hospitalini wakiwa na dalili ya kuharisha na kutapika, hicho ni kigezo tosha kwamba huyo mtu inawezekana amekufa kwa kipindupindu. Basi watoe taarifa, wasizike tu hivi hivi, watoe taarifa kwa mamlaka zinazohusika za afya katika wilaya au eneo inayohusika, ili serikali ichukue nafasi yake ya kuzika mwili huo ili maambukizi yasisambae katika maeneo ambayo hayajapata maambukizi.
Lakini vipi kwa upande wa vile vipimo ambavyo vilichukuliwa kwa baadhi ya wagonjwa kwenda kuangaliwa kama kweli ni kipindupindu au la? Maana kulikuwa na wasiwasi huo. Vipimo hivi vinasema?
Tunataraji kwenye saa sita hizi vipimo, kwa sababu kipimo ni kitu katika maabara ya Temeke, hospitali ya Temeke. Kwa hiyo vilivyopelekwa jana ya mchana huu, kwa sababu vile lazima vioteshwe kwa muda wa saa 24. Kwa hiyo tunataraji muda wowote kuanzia sasa vile vipimo vilivyopelekwa jana tutapata majibu yake kuthibitisha kama ni malaria, kama ni kipindupindu au ni matatizo mengine labda.